Yanga dhidi ya Marumo Gallants, kikosi cha kuipeleka Yanga fainali hiki hapa. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Hii ni kutoka kule nchini Afrika Kusini ambapo kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, leo majira ya saa 1 kamili usiku wanatarajiwa kuwa wageni wa kikosi cha Marumo Gallants ya Afrika Kusini katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika inayotarajiwa kupigwa katika dimba la Royal Bafokeng hapo kwenye jiji la Rustenburg nchini Afrika Kusini. Niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Marumo Gallants. Sasa nikuhabarishe tu kabla ya kukuambia kuhusiana na taarifa za kikosi ambazo zimetoka za ndani kabisa kutoka kule nchini Afrika Kusini ni kwamba taarifa ambazo zimethibitishwa ni kwamba Morrison ama nyota Bernard Morrison Mghana huyo hata kuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza dhidi ya Marumo Gallants siku ya leo, hasa kwa sababu hakusafiri na kikosi. Wote tunafahamu kwamba Morrison ana changamoto binafsi na mamlaka za uhamiaji, lakini pia mamlaka za kiserikali za nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hakusafiri kabisa na kikosi kuelekea nchini Afrika Kusini. Nyota mwingine ambaye hakuwa sehemu ya msafara huyo ni Abu Twalib Msheri, mlinda mlango huyo nambari 2 wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye yeye pia tunafahamu kwamba amekuwa na majeraha ya muda mrefu ya goti na anaendelea kuuguza majeraha hayo ili kurejea katika hali yake ya kawaida. Sasa nikutajie kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye mchezo wa leo, ambapo nambari 1 anatarajiwa kuanza ni Djigui Diarra Screen Protector. Nikukumbushe tu kuelekea katika mchezo huu pia kocha Nasreddine Nabi alipumzisha wachezaji watano ambao walicheza mchezo wa nusu fainali ya kwanza lakini hawakucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Hii ni kuonyesha kwamba watakwenda kutumika katika mchezo wa leo. Miongoni mwa nyota ambao walipumzishwa kwenye mchezo wa kwanza ni Djigui Diarra. Kama unakumbuka, alidaka Metacha Mnata kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo leo bila shaka Djigui Diarra anatarajiwa kuanza mchezo. Nambari 2 ni Juma Shaban Soda Bemba ambaye pia amekuwa na wakati mzuri katika michezo iliyopita. Nambari 3 ni Jose Lomalisa. Na hii ni kwamba kocha ni Nasreddine Nabi atacheza na mfumo wa 3-5-2 kwa maana ya mfumo wa kuzuia zaidi, kuwa na mabeki wengi. Kwa hiyo Lomalisa pamoja na Juma Shaban watakuwa wanacheza kama wingbacks kwa maana ya mabeki ambao wanakwenda kushambulia na kurudi kutengeneza nambari 5 katika safu ya kiungo. Lakini wale watatu wa ulinzi wa nyuma wanatarajiwa kuwa Ibrahim Bacca, anatarajiwa pia kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja naye Dickson Job. Kiungo katikati anatarajiwa kuwa Khalid Aucho, kiungo wa ulinzi huyo. Yannick Bangala pia anatarajiwa kucheza katika nafasi ya kiungo namba 8. Nambari 9 ni Fiston Kalala Mayele, anatarajiwa kwanza katika eneo hilo. Nambari 10 Stephane Aziz Ki, lakini nambari 11 anatarajiwa kuanza nyota Jesus Moloko ambaye wakati huu amekuwa pia na uwezo mzuri wa kushambulia na kuzuia. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.